Hivi mume wangu, tutafuturu kwa watu mpaka lini? Kila siku sisi tunatoka tu kwenda majumbani kwa watu kula, kila siku sisi tunatoka kwenda majumbani kwa watu kula, hata siku moja sijai kupika sisi nyumbani. Kwa nini lakini?
Yaani kwanza sio umekosa cha kuongea. Hivyo unajisikia unachokisema kwanza wewe?
Sio nimekosa cha kuongea mme wangu. Wewe hebu fikiria, wenzetu kila siku mwezi kama huu ni mwezi wa kutoa sadaka, wanavyofutulisha wanapata baraka, wanapata neema, wanazidi kuchuma, vitu vinakuwa vingi. Sie sasa kila siku tunaenda kufuturu kwa kuwajazia wao baraka, na sisi lini hata siku moja tutafutulisha hapa nyumbani?
Wewe naona una akili vizuri, akili zinakuruka. Labda nikufungue macho kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Si umesikia? Umenisikia vizuri? Yaani chakula cha kwa jirani ni kitamu kuliko hata cha nyumbani. Yaani tunapoenda kwa jirani hivi, mimi wana enjoy sana. Mimi wanafurahi sana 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 sana. Maana kile ni kitamu. Kile majirani anapika na unakuwa haupo. Kwa hiyo ukienda pale ukienda kula, kwanza harufu yenyewe nzuri. Usiwe yaani unakaribishwa na harufu kabla ya kula kwanza. Wewe unacheza nini? Tukale kwa majirani mpaka tufurahi. Tena kama mama nani yule, mama nani yule. Na mama Fai, si mama Fai yule. Ah, alipika vizuri juzi. Lazima leo tuende huko.
Mama nani?
Mama Fai, si mama Fai. Yule namjua wifi yule. Nani mama nani sijui. Anapika vizuri kuliko hata watu wote.
Kocha kocha huko ndo umekiona kitamu, si ndio?
Twende huko huko. Sio cha huko tu, yaani vya majirani vyote ni vitamu sana.
Vitamu eh?
Eh, nacheza yani.
Isiwe shida. Sasa mimi kesho naenda kupika kwa Saidi. Unaniangalia, naenda kupika kwa Saidi.
Saidi yupi kwanza wewe unakuja?
Si yule mkaka anayekaa pale jirani ambaye hajaoa.
Wewe mshenzi ni nani? Unakupiga kwa Saidi ambaye hajaoa.